Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Nisikie kama wewe ni mzima. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Ninayo furaha tena kuwepo kwenye ibada hii. Asante mchungaji kwa kunialika kwenye ibada nzuri ya leo. Haleluya. Mwambie mwenzako leo ni ibada nzuri. Mwambie hii ni ibada nyingine kabisa. Leo ni kilele cha semina ya Roho Mtakatifu. Na mimi nikawa namuuliza Mungu nitasema nini? Na kwa neema ya Roho Mtakatifu amenisaidia. Haleluya. Ninapoandika kichwa cha somo, andika upako wa Roho Mtakatifu. Upako wa Roho Mtakatifu. Fungua kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 10 na ule mstari wa 6. Utafungua pia Matendo ya Mitume 1 na ule mstari wa 8. Samueli wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 6. Maandiko yanasema, na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Baba, tunakushukuru kwa kutupa neema ya kuwa mbele zako mchana wa leo. Alibariki neno lako. Roho Mtakatifu uko hapa. Tunaposema habari zako ukajidhihirishe. Katika jina la Yesu, nafungulia damu yako inayonena mema, damu ya mwana kondoo ikanene mema juu ya kusanyiko hili. Katika jina la Yesu, sante kujifunua. Naomba nikiamini katika jina la Yesu, amen. Kila mtu aliyeokoka anaye roho. Mwambie wewe umeokoka. Mwambie wewe umezaliwa mara ya pili. Mwambie una Roho Mtakatifu. Haleluya. Niongee mambo mawili. Kuna Roho Mtakatifu ndani ya mtu na kuna Roho Mtakatifu juu ya mtu. Roho Mtakatifu ndiye ambaye anatushuhudia. Haleluya. Mtume Yohana anasema yeye ndiye ambaye anaushuhudia ulimwengu wote kwa habari ya dhambi, kwa habari ya haki na kwa habari ya hukumu. Furahi kumwona Rabiti anasema anataka kuokoka. Haleluya. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Unataka kujaa Roho, unataka kufurika Roho Mtakatifu. Mambo mawili lazima yatokee kwa wakati mmoja. Jambo la kwanza, lazima utenge muda wako wa kusoma neno. Haleluya. Uwe na muda wa kula neno la Mungu. Lakini jambo la pili, uwe na kikundi ambacho mnaomba. Asante mchungaji, unaalika vikundi mbalimbali, muwe na timu ya kuomba. Mnaombea kanisa, mnaombea huduma, unaombea familia, mna muda wa kuomba. Haleluya. Utashangaa nguvu za Roho Mtakatifu zinageuza maisha yako. Mwambie mwenzako uwe unasoma neno. Anasema tutapokea nguvu akisha kutujilia Roho Mtakatifu.
Hebu niongele kwa nini waamini hawafuriki Roho Mtakatifu. Kwa mujibu wa Yohana 3 mstari wa 5 na wa 6. Haleluya. Anasema kile kilichozaliwa kwa mwili ni nini? Na kile kilichozaliwa kwa roho ni nini? Ni roho. Haleluya. Wewe hukujia ufalme wa Mungu kwa sababu wazazi wako wako huko, hapana. Roho Mtakatifu alikuwepo nyumbani kwenu. Roho Mtakatifu yuko kila mahali. Watu wengi wanamjua Roho Mtakatifu kama nguvu, hapana. Yeye ni Mungu 100%. Haleluya. Unataka Roho Mtakatifu afurike kwenye maisha yako, mpe nafasi. Tamani kujaa Roho. Unapoenda kwenye maombi, mwambie Roho Mtakatifu, natamani unitembelee. Haleluya. Natamani ufurike maishani mwangu. Tamani umjue. Mjue Roho Mtakatifu. Ngoja nikwambie, Roho Mtakatifu ana majina mengi. Haleluya. Anaitwa Roho wa Kristo. Anaitwa Roho wa faraja. Haleluya. Anaitwa nani? Roho wa faraja. Neno hili Roho wa faraja lina tafsiri zaidi ya nne. Moja, wanamtaja Roho Mtakatifu kama wakili. Unaenda mahakamani, umeshtakiwa, miguu inagongana, haujui utasema nini. Roho Mtakatifu anakuambia nyamaza mwanangu, nyamaza binti yangu. Haleluya, mimi ndiyo mtetezi wako. Mwambie Roho Mtakatifu nakutamani. Kinachozuia waamini wengi wasikue, wasijae nguvu za Mungu, madhihirisho ya Roho Mtakatifu yadhihirike, ni migogoro. Mwambie za migogoro, mwambie magomvi yasiyoisha yananyonya nguvu za Roho Mtakatifu. Dhambi ambayo huitubii inamwekea mpaka Roho Mtakatifu. Tunajazwa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kazi. Mwambie mwenzako wewe umeitwa. Mwambie mwenzako wewe umeitwa. Mwambie hujaokoka ukalie hicho kiti tu. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikwambie, haijalishi wewe unajionaje, kama kuna zawadi ambayo natamani uijue. Yesu alipokuja duniani ni zawadi Mungu aliituma, ni baraka Mungu aliituma kwa ulimwengu. Haleluya. Ngoja nikwambie, huwezi kushinda dhambi bila Roho Mtakatifu. Jina lingine la Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa mabadiliko. Una tabia zako za mwilini, za duniani, za kale. Roho Mtakatifu anapokuzaa mara ya pili, anakugeuza, anakugeuza, anabadilisha hali yako ya ndani na ya nje ili umfananie Kristo. Kila aaminie, Yesu anasema ishara hizi. Haleluya. Achana na miujiza feki. Maana siku hizi waamini mnababaishwa na miujiza feki. Haleluya. Yesu anasema ishara hizi zitafuatana na waaminio.
Moja ya muujiza ambao Mungu anafanya kupitia wewe, utaona watu wengi wanaokoka. Halo. Naona watu wengi ndani ni waoga. Mwambie wenzako acha uoga. Mwambie waoga hawataenda mbinguni. Ukae unajua waoga hawaendi wapi? Hawaendi mbinguni. Mbingu sio waoga. Mwambie mwenzako kama umejikunyata tu, kama umenyeshewa na mvua, huendi mbinguni. Yaani kumwambia binti mwenzako Yesu anakupenda unaogopa. Wewe ni watu wa maajabu. Paulo anasema wale waliopindua ulimwengu wamekuja kwetu. Haleluya. Petro kabla hajajazwa Roho alitaka kukimbia, alitaka kuacha imani. Moja ya hitaji lako ni wewe ujae Roho. Ujae nini? Roho Mtakatifu. Wewe kuna chakula gani unapenda kula? Ukisipokipata unasema naona kama nimemiski. Unapoenda kwenye muda wako wa maombi, haleluya, muda wako wa kuomba na hata muda wako wa kusoma neno, mwambie Mungu Roho Mtakatifu, wewe ndio umeandika neno hili. Haleluya, wewe ndio umeandika nini? Neno la Mungu. Akili zangu hazitoshi kulielewa. Naomba napolisoma unipe ufahamu wako. Haleluya. Naomba unifunulie nilielewe neno lako. Usisome tu kama unavyosoma vitabu vingine. Mwambie Roho Mtakatifu, nimekuja kwenye miguu yako. Napolisoma hili neno nilielewe kama wewe unavyolielewa. Haleluya. Halafu anza kulisoma sasa, kwa sababu umejikabidhi kwake. Haleluya. Haleluya. Utaanza kuona neno la Mungu linamegeka kama mkate. Kuna wakati nasoma neno la Mungu naona machozi yanatiririka, kwa sababu neno la Mungu ni tamu kuliko asali. Tofauti ya wewe na watu wenye kiu ya neno la Mungu, wewe unasoma umetosheka. Yesu anasema heri wenye njaa na nini? Na kiu ya haki. Hebu tumuongelee mfano mmoja, tutaangalia mfano kama miwili. Matendo ya Mitume sura ya 8. Tuangalie mstari wa 6 hadi ule mstari wa 8.
Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo, walipoyasikia na kuziona ishara zilizokuwa akizifanya. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule.
Huyu Filipo ni miongoni mwa wale watu 7 ambao walichaguliwa na kanisa. Na sifa ya kuchaguliwa kwao, ukisoma Injili, ukisoma Matendo ya Mitume 6 mstari wa 3, anasema chagueni watu miongoni mwenu wanaoshuhudiwa, awe ana hekima lakini amejaa Roho. Sasa huyu Filipo wakati amechaguliwa kama kijana, maandiko yanasema Filipo akateremka kwenye huu mji wa Samaria, amejaa Roho. Hivi unajua mahitaji ya Mungu?
Unajua mahitaji ya Mungu? Mungu anayo mahitaji. Haleluya. Mahitaji ya Mungu ni kuona ulimwengu unaokolewa, watu wanaokolewa, watu wanabadilishwa. Wangapi wanafanya kazi humu ndani? Unafanya kazi, unafanya biashara, nyosha mkono. Wale watu unaokutana nao kazini kwako, wakienda jehanamu, damu yao Yesu ataitaka kwako. Labda hujanielewa vizuri. Wale wafanyakazi wenzako, wewe ni mwalimu. Mimi napokea tu mshahara. Yesu amekupeleka kwa kusudi lake. Haleluya. Wale wafanyakazi wenzako, walimu wenzako, manesi wenzako, wakienda jehanamu, damu yao Yesu atakuuliza, nilikupeleka kazini pale kwa ajili yangu. Maandiko yanasema huyu Filipo aliteremka kwenye mji wa nini? Wa Samaria. Alienda kucheza. Anasema watu alipoteremka akasema, nina jambo nataka kusema na nyinyi. Filipo alipoanza kuongea, miujiza ikaanza kutokea. Haleluya. Watu waliopagawa na pepo, wenye changamoto, wenye shida mbalimbali, wakamwamini Yesu. Ngoja nikwambie, sisi wote, haleluya, tukichukua jukumu la kuomba kama mzigo, kuombea mji huu, yaani kama mtu mmoja anaweza kubadilisha huu mji kwa maombi. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka nikwambie, mtu mmoja, amina, anaweza kuombea huu mji ukabadilika. Haleluya. Si zaidi sana kama wote, haleluya, tukiungana.
Amen.
Labda niulize, kama nyumbani kwako kuna maombi. Mimi nilikuwa kijana, ila nikitoka kazini 12 mpaka saa 1 nilikuwa naomba. Haleluya. Na majirani walikuwa wanaleta wagonjwa. Haleluya. Haleluya. Majirani wanafanyaje? Wanaleta wagonjwa waliopagawa na nini? Na pepo, na wanafunguliwa. Hebu niangalie vizuri. Leo sikuachi. Haleluya. Yaani mkao wako, sijali wewe ni binti, wewe ni kijana, ila mkao wako una hasara. Roho Mtakatifu anaona wivu. Haleluya. Anasema right, ungenipa nafasi. Haleluya. Right, ungenipa muda. Kuna jambo nataka kufanya. Haleluya. Wewe nikwambie, nyumba moja iliyosimama kwenye maombi inafananishwa na kituo cha kijeshi. Haleluya. Wewe nikwambie, kanisa likiamua kuomba, wachawi watahama wenyewe, ndege hazitaruka. Haleluya. Yesu ndo anasema nitalijenga kanisa langu. Haleluya. Anasema wala milango ya kuzimu haitalishinda. Siku ya leo mpe nafasi Roho Mtakatifu. Mpe nafasi Roho Mtakatifu. Mwambie niko hapa unibatize. Niko hapa unigeuze. Niko hapa nataka kufanya mapenzi ya Baba yangu. Mungu anataka kukutumia.
Amina.
Mungu anataka kufanyaje? Kukutumia. Roho Mtakatifu ndani yako anakufundisha. Haleluya. Roho Mtakatifu anapokuwa Juu yako kwa ajili ya kazi. Mafuta anataka kujidhihirisha kama yeye ni Mungu anayeweza.
Hallelujah.
Roho Mtakatifu anataka kubadilisha watu waoga kuwa watu shujaa. Mama mmoja alikuwa na pepo akafunguliwa. Alimuona Mungu kwa viwango vingi. Anasema kwa miaka 7 pepo zimenigaragaza. Baada ya kuokoka, siku moja alikuwa amesimama barabarani anashuhudia. Alafu daktari mmoja alikuwa anaendesha gari akamwambia, mama acha kutupigia kelele. Akamwambia, we nyamaza kimya. Nyamaza kimya. Haleluya. Hujui Yesu amenitoa wapi? Haleluya. Nawezaje kunyamaza kwa sababu ya gari yako? Halo? Halo? Wewe umshuhudie mtu kwa sababu una gauni nzuri au umesuka nywele sio za kwenda wapi? Huwezi kumshuhudia mtu kwa sababu ya nywele. Halo? Halo? Ndio nimekwambia damu yake utadaiwa. Haya ni majira ya kutembea na Roho Mtakatifu. Unataka kujaa Roho Mtakatifu, unataka kuona mageuzi makubwa, uwe na muda, tafuta watu, mnaomba pamoja. Haleluya. Njoo hapa kanisani kuomba, njoo kwenye mikesha. Huyu anaitwa Roho wa uponyaji, anataka kukuponya wewe ili nawe ukaponya watu wengine. Unachelewesha miujiza. Mwangalie mwenzako, unachelewesha miujiza. Hivi mtaani wewe wanakufahamuje? Matendo ya Mitume sura 28, tumalize kwa andiko hilo. Soma ule mstari wa 8 hadi wa 10. Nimekuuliza mtaani wanakufahamuje? Unaweza kuwa wanakufahamu kama mama mwenye umbea. Paulo amekwenda kwenye huu mji hajulikani. Aliposalimia na watu, watu wasema, "Halo, baba yangu anaumwa." Paulo akaenda nyumbani, maandiko yasema kwamba akamwombea. Yule baba akafunguliwa, akapona. Na watu wakasema, si tulikuwa tunatafuta mtu kama huyu. Haleluya. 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 Maandiko yanasema wakaleta wagonjwa wengi. Upako unapoanza kutembea na wewe utakutambulisha. Haleluya. Haleluya. Upako unapoanza kutembea, miujiza, ishara. Wewe nikwambie, anayeponya ni Mungu. Haleluya. Ukikutana na mtu anahitaji, weka mikono. Haleluya. Haleluya. Weka mikono juu yake, omba, utashangaa. Haleluya. Kwenye dunia tunayoishi kuna watu usiku wa leo, hata muda tunaozungumza sasa hivi, kuna watu wanajinyonga, kuna watu wanakunywa sumu, kuna watu wanajichoma visu, kuna watu wanafanya maamuzi mabaya. Hivi nini maana ya wewe kuwa nuru kama watu wanajua wewe upo? Halina maana, haina maana. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Huu ni wakati wa ishara na maajabu kutembea kwenye maisha yako. Haleluya. Mambo makubwa makubwa mleteni mchungaji. Haleluya. Ila mambo ya kutoa pepo ni kazi ya waamini.
Amina.
Mnanisikia vizuri? Mnanisikia vizuri?
Amina.
Yaani kazi ya kutoa pepo ni ya kwenu, sio ya mchungaji. Nyinyi mtakuwa lini?
Kimbia. Nawauliza nyinyi. Yaani pepo ni mahali pa kufanya nini? Mazoezi. Halo? Njoni kwenye maombi. Jamani, tuko pamoja? Yeye mkiona pepo zimelipuka, anaanza kuondoka mmoja baada ya mwingine. Anabaki mchungaji na mzee wa kanisa. Nyinyi hautakuwa, huwezi kukua. Haleluya. Kule mtaani kwako watu wajue kwamba kuna mtu amepagawa, kuna mshirika wa kanisa hili, mpelekeni pale. Haleluya. Na wewe unaifanya kazi kwa nini? Kwa uaminifu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nimesema kazi ya kuombea mapepo ni ya nani? Ni ya waamini. Mnajitenga na heshima. Mwambie mwenzako unajitenga na heshima yako. Paulo pale kisiwani baada ya kumponya yule baba, wagonjwa walimiminika. Haleluya. Paulo alipotaka kuondoka, waliweka zawadi. Kwa sababu gani? Walimtambua huyu ni mtumishi wa Mungu. Unaweza wewe ni mwombaji kweli? Maana na pepo nazo zinajua waombaji. Sio waliuliza watoto wasekewa. Wakasema Paulo tunamjua. Maana sijui kama kwa jina la Jose. Toka kwa jina la Jose. Wakasema nyinyi, wakasema Paulo tunamjua. Hebu tukubaliane nyinyi ni kina nani? Bwana apewe sifa. Naomba tusimame.